From the story of this woman
Jambo moja tunajifunza hapa
is that we need to seek the provision of God.
ni ya kwamba tunafaa kutafuta upeanaji wa Mungu.
When we talk about God's unlimited supply,
Tunapozungumzia upeanaji huu usioisha, tunafaa kuelewa
we need to understand we are expected to seek the provision of God
ya kwamba tunafaa kutarajia au kutafuta ule msaada wa Mungu,
because God is our source.
kwa sababu Mungu ndiye chanzo chetu.
Many times God will use men.
Wakati mwingi Mungu atatumia wanadamu, atatumia kazi zetu, atatumia uhusiano ili aweze kupeana mahitaji yetu.
God will use our jobs. God will use our relationships to provide to our needs. But the bottom line is that God remains to be our source.
Lakini kimsingi ni kwamba Mungu ndiye mpeanaji na chanzo.
He's the one that provides to our needs.
Ni yeye anayepeana kwa mahitaji yetu.
We therefore need to place our trust in Jehovah our God.
Kwa hivyo tunafaa kumtumainia tu yeye Yehova Mungu.
The Bible says the Lord is my shepherd.
Biblia inasema Bwana ni mchungaji wangu,
When your relationship with God is intact, everything can be taken away.
kwamba uhusiano wako na Mungu uko sawa. Kila kitu kinaweza chukuliwa,
But as long as that relationship is intact,
lakini bora uhusiano upo,
Jehovah Jireh shall provide to your needs.
Jehova Jireh atapeania mahitaji yako.
Can somebody say amen?
Sema amen.
Philippians chapter 4 verse 19 tell us,
Wafilipi 4:19 inatuambia ya kwamba Mungu wangu atanipeania mahitaji yote kulingana na utajiri wake katika utukufu kwa Kristo.
but my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. God has declared in Haggai chapter 2 verse 8, the silver is mine and the gold is mine, declares the Lord Almighty.
Mungu ametangaza katika Hagai 2:8 ya kwamba fedha ni yangu naye dhahabu ni yangu, anatangaza Bwana mkuu.
God shall provide, not in accordance to your account, not in accordance to your investment, not in accordance to your resources, but in accordance with riches in glory.
Mungu atapeana, sio kulingana na akaunti yako, sio kulingana na mawekezaji, sio kulingana na ulionayo, lakini kulingana na utajiri wa katika utukufu.
There is something we call the riches in glory that God shall provide our needs in accordance to.
Kuna kitu kinaitwa utajiri katika utukufu ambayo Mungu atapeana kulingana na huo utajiri.
Second thing we learn from this woman
Jambo la pili tunajifunza kutokana na huyu mwanamke
is that God's provision
ni ya kwamba upeanaji wake Mungu
is limited by nothing but our faith.
haupunguzwi na chochote ila tu imani yetu.
The Bible lets us know that this woman, she kept pouring the oil.
Na kwa hivyo Biblia inatuambia ya kwamba huyu mwanamke aliendelea kumimina yale mafuta, naye mafuta yakaendelea kujaa hadi vile vyombo vikajaa vyote.
The oil kept flowing until the vessels ran out. There was no limit on the amount of oil.
Hakukuwa na upungufu wa mafuta.
I'm saying there was no limit on the amount of oil because the oil kept flowing.
Hakukuwa na upungufu wa mafuta kwa sababu mafuta yaliendelea kububujika.
The only limit
Pingamizi pekee ambayo ilikuwepo ilikuwa kwamba mitungi vimeisha.
that was there was on the available vessels. The provision of God cannot be limited.
Ule upeanaji wa Mungu hauwezi punguka.
The provision of God cannot run dry.
Upeanaji wa Mungu hauwezi kauka.
The provision of God cannot run out.
Upeanaji wa Mungu hauwezi isha.
God is able to meet every need and solve every problem.
Mungu ana uwezo wa kukutana kila hitaji.
And so I pray this year, the Lord shall help us, that we shall have a strong faith for God's unlimited provision.
Na kwa hivyo naomba mwaka huu ya kwamba Mungu atatusaidia kwamba tutakuwa na imani ya nguvu kupata huu upeanaji wa Mungu usiopungukiwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. The third thing we learn from this widow
Jambo la tatu tunajifunza kwa huyu mjane
is that God does not just supply to one need,
ya kwamba Mungu hapeani tu kwa hitaji moja,
but to all our needs.
lakini anashughulikia mahitaji.
The prophet told the woman to sell the oil
Nabii akamwambia mwanamke ayauze yale mafuta na alipe madeni yake,
and settle her debts. And then she and the sons would live on the rest.
na yeye na wanawe wangeishi kulingana na ile ilibaki.
The abundance of oil would be sold out, would settle her debts, and would meet the expenses of their daily lives.
Ule utele wa mafuta ingeuzwa kulipa madeni na ingekutana na gharama za maisha yao.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Can I speak to your life this afternoon?
Moja, nanena kwa maisha yako leo.
If you're trusting God for a job, God will not only give you a job, but God will also give you a good salary.
Ikiwa unamtumainia Mungu kwa kazi, Mungu hatakupea tu kazi, lakini pia atakupa mshahara mzuri.
If you're trusting God for children, God will not only give you children, but God shall provide for them.
Kama unatumainia watoto, hatakupatia tu watoto,
In the mighty name of Jesus.
atawapeania pia katika jina la Yesu.
May that happen in your life today.
Hiyo ikutendekee maishani.
Hallelujah. The fourth thing we learn from this woman
Jambo la tatu tunajifunza hapa ni ya kwamba Mungu wetu
is that our God provides in diverse ways.
hupeana katika njia tofauti.
He provides in diverse ways.
Yeye hupeana katika njia tofauti.
Yes, he provides in diverse ways.
Ndiyo anatoa peana katika njia tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord Jesus Christ.
Amen.
He provides in diverse ways.
Anapeana kwa njia tofauti.
People of God, we should never determine which way God will work in our situation.
Watu wa Mungu, tusiweze kuangalia ya kwamba ni njia gani ambayo Mungu atatumia kutenda katika hali yetu.
Do you know God could have chosen to give this widow money, but God did not do that.
Mungu anaweza kuwa aliamua akupatia pesa, lakini Mungu hakufanya hivyo,
But God increased the oil.
akazidisha mafuta.
So the same way God moved in your life, He may not move in my life the same way, because His ways are higher than our ways.
Hivyo ndivyo Mungu anatenda maishani mwako. Sio vile ataenenda katika maisha yangu, kwa sababu njia zake ziko juu kuliko njia zetu.
So the ways by which God can meet our needs
Njia ambazo Mungu anaweza kutana na mahitaji yetu haitakuwa sawa, ni tofauti.
may not be the same. They are different. God has got multiple ways of meeting our needs.
Mungu ana njia nyingi za kukutana na mahitaji.